Recorded baada ya darasa. Okay. Karibuni watu wote ambao mmeweza kujoin hapa, na ikiwa leo ni mwendelezo wa madarasa yetu na leo ni siku ya pili. Tunaendelea na season zetu ambazo tutamaliza siku ya Jumatatu au Mungu akisaidia tutamaliza hata siku ya Jumapili. Tunaenda kwa spidi zaidi kutokana na muda, umeona. Kwa hiyo leo tutaendelea. Jana tulizungumzia intro au introduction ya crypto ambapo tulizungumzia kuanzia mwanzo story kuhusiana na crypto, kwa nini ilianzishwa, ilianzishwa vipi, umeona usalama wake upoje, hiyo Bitcoin yenyewe ni sarafu gani, sifa zake ni zipi, after hapo nini kilitokea, ilikuja kutengenezwa Ethereum, umeona, then after Ethereum zilitoka kutengenezwa coin zingine nyingine nyingi ambazo zilikuja kutengenezwa. Then after Ethereum tukapata coin nyingi sana ndani yake. Sasa umeona, kwa hiyo tulikuwa tumezungumzia hiyo intro na vitu vingine baadhi. Sasa baada ya kuwa imetengenezwa crypto ikaanzishwa na kuwa ina sifa zile, ndipo zikatengenezwa coin nyingine nyingi yake. Sasa ndo wakaona kwamba tusiishie hapa, kumbe tunaweza tukaanzisha fursa ndani yake, kama mtu anaweza kupata faida kwa kushikilia tu Bitcoin zile, baada ya muda fulani kumbe akatengeneza pesa nyingi sana. Kumbe sasa tunaweza tukaanzisha fursa ndani yake, watu wakawa wanatengeneza, wasiugeuze huu mfumo kama ni njia. Unajua mwanzoni kuna unatengenezwa ulikuwa ni mfumo tu kwa ajili ya kutuma na kupokea pesa, na mfumo ambao mtu atatunza pesa zake sehemu ambayo ni salama zaidi na ule uhuru wa kifedha, kwamba nitaweza kutuma pesa sehemu yoyote muda wowote, nitaweza kuweka muda wowote, nitaweza kutoa muda wowote, yani no limit, kumpa ule mtu uhuru wa pesa yake na usalama wa nini wa pesa yake. Kwa hiyo tusiishie hapo, kumbe ndani tunaweza tukaanzisha fursa, watu wanaweza wakawa wanatengeneza hata hizi token kila siku na watu wananunua wanapata faida, umeona. Kwa hiyo ndani yake inakuja ikaanzisha kitu ambacho kinaitwa trade. Kutrade sasa ni kitendo cha kuzinunua hizi sarafu zikiwa na thamani ndogo, zile unakuja unaziuza zikiwa zina nini, zina thamani kubwa. Kwa hiyo hicho ni moja wapo ya fursa ambao watu wanatengeneza pesa ndani yake. Kwa fursa zianzishwa nyingi, kuna fursa ya staking, kuna fursa ya nini, tutazungumzia leo zote katika darasa la leo. Sasa ili uweze kujoin kwenye crypto au ili uweze kuanza, it means kuna hizo app ambazo tunazitumia, kuna application, kuna website. Sasa leo tutazungumzia kuna kitu kimoja katika crypto kuna vitu viwili. Kuna kitu kimoja ambacho kinaitwa exchange, kuna kitu kingine ambacho kinaitwa wallet. Sasa hizi zote ni sehemu ambazo unaweza ukahifadhi pesa zako huko, ukazitunza pesa zako ndani ya wallet, au unaweza ukazitunza hata kwenye exchange. Hivi vitu vinatofautiana kulingana na features ambazo unazipata ndani ya hizo app. Kwa mfano, ukaenda kwenye upande wa exchange kule utapata vitu features nyingi, lakini ukija kwenye upande wa wallet utapata features chache. Umeona? Na hasa hasa kwa mfano hizi trading zinakuja kugawanyika kwenye wallet. Kwa mfano tukisema tuna trading ya shitcoin, hii tunakuja tunaipata ndani ya wallet peke yake, lakini tukija katika exchange hatuipati. Umeona? Kwa kwamba kuna vitu unaweza kuvipata huku huku ukavikosa. Kwa mfano tukija tukazungumzia mambo ya staking, mambo ya future trade, mambo ya spot trade, hizo zote ni aina za trading. Hizo zinapatikana kwenye exchange, ila ukirudi kwenye wallet huzipati. Kwa hivyo vitu vinakuwepo hivi kwa sababu kuna features utazipata huku huku hautozipata. Umeona? Kwa hiyo depend wewe unafanya nini kwenye crypto. Ndio maana unaweza kuchagua fursa yote. Mimi ninafanya trading ya shitcoin, basi wewe unaweza ukadili na wallet peke yake na mambo mengine yakaendelea. Mimi ninafanya trading ya sijui ya future peke yake, hiyo utadili na exchange, wala wallet itakuwa haikuhusu. Kwa hiyo inategemeana. So tutaenda kuangalia vitu gani vinapatikana katika exchange na vitu gani vinapatikana katika wallet. Kwanza kabisa tutaanza na exchange. Exchange zipo nyingi. Kuna exchange nyingi sana, lakini tutaangalia exchange moja ambayo inaitwa Binance. Kwa hiyo nita share screen yangu ili nita share screen ili iwe rahisi zaidi kuelewa. Nahisi hapo screen yangu inaonekana. Kwa hiyo sasa ni kunazo exchange nyingi. Tukija hata hapa hivi Play Store, exchange inamaanisha, tunaposema exchange maana ni kundi la application ambazo ndo zile exchange zenyewe. Kwa hiyo exchange tunamaanisha kwamba ni kitu kimoja ambacho kinaitwa exchange. Hapana. Tukisema exchange tunamaanisha ni kundi la site ambazo, yani kundi la hapo ambazo hapo ndo tunaziita ni exchange. Kwa mfano exchange moja, kuna exchange moja inaitwa Binance. Unaona, kuna exchange hii ukiifungua hapa hivi inakuja. Hii ni kubwa sana, watu wengi wanaijua. Hii inaitwa Binance, lakini kuna exchange zingine nyingi. Sasa tukishuka huku chini zingine zitakuja. Exchange nyingine, Kwa mfano kama hii hapa KuCoin na yenyewe ni unaona hizi zote hizi ni exchange, hii na yenyewe pia ni exchange, hii na yenyewe pia ni exchange. Yaani zote zinazokuwa zinakuja hizi zote ni exchange. Lakini sasa tunazungumzia ipi ni salama zaidi au ipi ni bora zaidi kuliko zote, ndo hii hapa Binance. Umeona? Kwa hiyo kuna hii Binance, lakini kuna ambayo pia inatumika kwenye shitcoin exchange. Kwa kwenye shitcoin pia tuna exchange yetu ambayo ina deal na exchange na shitcoin peke yake, ni hizi huku. Utakutana na crypto zingine, lakini yenyewe sana sana kama una deal na shitcoin inabidi uwe na hii inaitwa MEXC. Unaona? Kwa hiyo hapa uta download hii Binance, lakini uta download na hii hapa MEXC. Na hii hapa MEXC, umeona, kwenye upande wa exchange. Kwa mbiza kwa kuwa na exchange ambayo utadili nayo kwenye upande wa shitcoin. Na tunasemaga ni shitcoin au meme coin, nitazungumzia huko mbele. Sasa tukirudi katika exchange, nitatolea mfano hii exchange ya Binance kwa sababu ni exchange kubwa na ndio exchange namba moja, yani katika zote hii ndio inashika namba moja kulingana na ubora wake na features zake na nini. Ndani ya exchange ina vitu vingi ndani yake. Ukiangalia kuna sijui deposit. Kwanza tukianzia tu hata huku juu, umeona ina features vitu vingi vingi, lakini nitaeleza vitu vya muhimu. Kwanza itakuonyesha balance yako, kama kwenye wallet una dola 100, una dola 500, dola 600, itakwenda kuonyesha hapa. Haya, hapa hivi hii option ya kudeposit. Kwa mfano kama unataka kuweka hela, lazima uwe na address. Kwa hapa unaweza kuja uka deposit, yani kuweka pesa kwenye wallet. Kwa hiyo utacopy ile coin ambayo unataka kuiwekea pesa. Kama unataka kuwekea kwenye USDT, unataka kuweka kwenye BNB, unataka kuweka kwenye nini, unataka kuweka kwenye nini. Kuweka ina maana kudeposit ni kitendo ambacho mtu anaweza hata akakusema nataka nikutumie labda Bitcoin, nataka nikutumie sarafu fulani. Yeye atakwambia nitumie address. Umeshazoea kwa mfano kama sisi kwenye namba ya simu. Unataka kumtumia mtu hela, anakuomba namba ya simu. Nipe namba yako ya simu, nipe na jina. Sasa huku pia mtu anataka kukutumia hata kuomba namba ya simu, atakuomba na jina, atakuomba address. Nipe address, nataka nikutumie Bitcoin. Kwa hiyo address hicho ndo kama sasa mtu anakutumia, huku pia tunatumia address ambayo utamtumia mtu then zile pesa zitamfikia. Kwa hiyo ina maana lazima anayekutumia yategemeana na coin gani, anaweza kawa na coin yoyote. Kwa hiyo lazima umuulize, je, unataka unitumia coin gani? Atakwambia nataka nikakutumia coin inaitwa USDT au coin inaitwa BNB au coin inaitwa Ethereum. Kwa hiyo ukishajua anakutumia coin gani, ndio unaweza kuja sasa hapo ukakopi, ukachoose, mfano anataka nitumie Bitcoin au anataka nitumie USDT. Kwa hiyo utakopi hapa, utabonyeza, then lazima ujue network. Kuna kitu kinaitwa network. Network na inamaanisha ni nini network? Network ni aina ya, nizungumzieje, na hisi nitaizungumza, nitaifafanua vizuri tukienda kwenye kuelekeza kwenye wallet. Kila token unakuta yaani huwa kuna network nyingi tu. Kuna network ya BNB, kuna network ya sijui ya hiyo ya Tron, zote tunazoziona hapa hizi, sijui Polygon na nini. Tukisema network tunamaanisha nini? Kila coin unayoijua, yani kila inayoitwa coin ina network yake. Yani ni kama ambavyo utaikuta Tigo Pesa, utaikuta M-Pesa, yani utakuta Tigo Pesa, utakuta sijui M-Pesa, utakuta yani mitandao tofauti tofauti ya simu, si inakuwa na network yake. Sasa ile mitandao ya simu iwe ina nataka kitu nikielezea vizuri uweze kunielewa. Tufanye labda namba ni namba ya kawaida, lakini iwe ina njia unaweza kwa Tigo, unaweza ukailipia kwa Voda, unaweza ukailipia kwa Airtel, ambapo hizi Airtel na nini na nini zinasimama kama network. Kwa hiyo pia hizi hapa hizi ni network zilizojisimamia. Hii ni network inajisimamia peke yake, ni network, lakini hizi zote ni coin. Kitu ikiitwa coin inamaanisha yenyewe kama yenyewe ni network ambayo inasimama, haitegemei mtu mwingine. Sasa mtu kwenye kukutumia anaweza akawa anazo USDT, lakini zile USDT alizonazo ziko katika upande wa network ya nini? Ya BNB. Au USDT alizonazo ziko katika upande wa, au USDT alizonazo katika upande wa coin ya nini? Ya Ethereum. Kwa lazima ujue kwamba mtu ambaye anakuja kukutumia, je, anakutumia coin ambazo ziko kwenye upande wa network gani? Kwa lazima ukijua hicho kitu kama unaenda kumtumia. Kwa utamuuliza, nataka nitumie USDT, yes, USDT network gani? Kwa hiyo unajua, labda amekwambia Arbitrum, au amekwambia Ethereum, au labda amekwambia BNB, au amekwambia Trojan TRC20, umeona tukicheka hapa mbele. Unaona, kwa ameniambia hii, unatoka kwa makini na hapa unaona paelezea vizuri, kwa sababu ukikosea network utapoteza pesa. Ndio maana hivi tunasema no, usije ukafanya bila kuwa na knowledge, kwa sababu kuna mistake tu ndogo unaweza ukaifanya ukajikuta umepoteza pesa. Kama tu hapo ukikosea ukopi, ukakopi network tofauti, ina maana umekuwa umekosea na utapoteza pesa. Kwa lazima uwe serious hapo, umuulize kabisa ili ujiwekee usalama wako ni kwenye kumuuliza mtu ambaye anaenda kukutumia.
Kwamba unanitumia USDT au unataka kununua USDT za network gani, au yeye atakuuliza unanitumia network gani. Kwa hiyo labda utakopi labda ni BNB. Kwa hiyo unakuja hapo kwenye BNB, then ita generate address yako, utakopi hapa. Ina maana hii ukimtumia ndo kama namba yako ya simu yake, enda kule akasend hii address hii, huku tunatumia address. Ushazoea namba ya simu, kuna tunatumia address. Kwa hiyo usifikirie tu nitaiandika sijui kwenye daftari nikae nayo sijui nitakuwa nazimwandikia, no. Yaani sisi tunachofanya kitu cha copy and paste. Kwa after kucopy hapo ndo unamtumia mtu then anakutumia. Kwa hivyo ndo jinsi ambavyo unaweza kuweka pesa kwenye nani yako kwa kupitia kwa njia ya mtu anakutumia, au kuna mawakala wa normal wale unakuta una namba ya wakala, kwa mfano hapa namba za mawakala. Unataka uende kwako kanunue USDT. Kwa hiyo akikwambia, ina maana utamwambia labda nataka za network fulani. Kwa hiyo utakuja utakopi hapa address utamtumia, then atakutumia zitaingia hapa. Kwa hiyo hapa nitakuwa nimesolve lile swali ambalo mtu anajiuliza, je, ninawezaje nikaweka pesa kwenye hiyo exchange yangu? Pesa nitawekaje sasa na mimi niweze kuzimiliki hizo crypto? Simple and clear, ni kama hivyo nilivyoelekeza kwamba utakuja utakopi hapa address ya BR hii hapa ya USDT, tutamtafuta wakala USDT labda za dola 50 au za dola 5 au za dola 1, no limit huku. Yaani unaweza kununua kiasi chochote, yaani unaweza ukaweka na kutoa kiasi chochote. Hata kama unataka kuweka dola 0.02 ambayo ni sawa na TZ shilingi 100 au 200, unaweza ukaweka pia. Unaona sasa kwenye wallet hiyo, kwenye exchange huko kidogo na limit kidogo, ila kwenye wallet no limit. Kwa hiyo sasa ukishamwambia vile, na maana yeye labda utalipia, labda umelipia dola 10 au umelipia dola 20 pale kwake. Yes, ni wakala labda umeshamtumia tayari hela. Sasa yeye akitaka akutumie, ina maana anakuambia nipe address yako ili nikutumie. Kwa hiyo kwenye address yako utakuja utakopi hapo utamtumia, then process nzima ya kuweka pesa kwenye wallet utakuwa umeimaliza, simple kama hivyo. Ukirudi tu hapa hivi kwenye, ukirudi hapa kwenye hii exchange yako ukaja ukaangalia hapa kwenye wallet utakuta balance yako inasoma hapa. Hakikisha kutumia utakuta balance yako inasoma kama dola 10, kama dola 20, utakuwa umemaliza. Then umenunua labda ni USDT zitakuwa zinasoma kama na USDT za dola 10 au na USDT za dola 20. Kwa hiyo tayari hapo utakuwa umeshaimiliki crypto. Kwa simple ni clear, crypto unaweza kuimiliki kwa design kama hiyo. Ukitaka je kui withdraw uitoe sasa. Kwenye kuitoa wewe kitu ambacho unakifanya, unarudi kwa yule wakala, unamwambia habari yako wakala, salama. Then nataka nina crypto labda nina USDT za dola 10 lakini nataka nizifanyeje? Nataka niziuze. Umeona? Ah, unataka uziuze ndio. Unaziuza labda unauzaje kwa dola 1, labda dola 1 nauza 2600. Wewe sasa wakati huo ndo unakuwa unauza. Ah, anakuambia okay, mimi ninanunua. Kwa hiyo labda ninazo 10. Kwa hiyo utapiga hapo rate 10 ni sasa na shilingi ngapi? Labda unaona atakutumia labda katika dola 10 atakutumia labda 20,000, 30,000, 40,000. Haya, wewe atakutamwomba na wewe sasa address, nipe address yako sasa nikuingizie kwenye wallet yako ili unitumie cash. Hapo najibu swali ambalo mtu anauliza kwamba sasa nimeshaweka hela kwenye wallet, jinsi sasa naweza nikazitoa hizi hela zikae kwenye pesa ya kawaida? Umeona? Kwa hiyo yeye ana wapo mawakala, na sio kwamba tu naweza nikaenda nikamuuzia nikamkosa. Nitawaonyesha kwenye sehemu wapo mawakala, wapo kama mvua, yani ni wengi kuliko kawaida. Kwa hiyo unachagua tu nataka umtumie nani. Kwa hiyo baada ya kuwa umeshamtumia yeye, akishazipokea ina maana anakutumia pesa katika njia unayohitaji wewe, aidha ni benki, aidha ni M-Pesa, aidha ni Tigo, yani sehemu yoyote ya Airtel Money, sijui HaloPesa, na kutumia pesa zinaingia kwenye simu yako. Ukitaka ukazitoe, unaenda hata kwa wakala, unaenda kwa wakala wa M-Pesa. Jamani, kama hujui jinsi ya kutoa hela kwenye M-Pesa yako, ndio una withdraw, unaendelea na mambo yako ya kawaida. Kwa hivyo ndio jinsi ambavyo naweza nikawa nimeshika shilingi 10,000 mkononi, nikaipeleka M-Pesa nikaweka, then nikamtafuta wakala akaniuzia USDT. Baada ya hapo nikawa tayari nishaimiliki crypto yangu, nikafanya labda trading nikapata faida. Jinsi gani nitatoa? Nitaenda kwa wakala nitamuuzia, then nitakuwa nimemaliza. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo tunaweka na kutoa pesa. Kwa hiyo kuna hiyo njia ya kumcheka wakala kwa njia ya kawaida, kwa kuwa na namba yake, nitakupatia namba. Au njia nyingine, unaona hapa ukija kwenye hii Binance kuna hii option inaitwa pair to pair trade. Hapa hivi utakuta kuna mawakala wengi sana. Hii ni soko la mawakala. Kama unavyoenda unavyopita barabarani unakutana na maduka ya mawakala yale ya kawaida, sijui mawakala wa Tigo, mawakala wa M-Pesa, mawakala wa nini, kuweka na kutoa hela. Sasa na huku pia tuna uwanja wa, ninasikika vizuri? Halo? Okay, nataka nijue kama ninasikika. Nahisi nitakuwa na.
Naona mtandao unasumbua sana leo du. Ine tutaendelea. Kwa hiyo kuna hizi ni sehemu ambazo mawakala utawakuta wapo wengi. Kwa hiyo utachagua unataka umtumie wakala gani. Umeona? Kwa hiyo sasa hapa kwa mfano unaona wanaweka na rate zao kwamba yeye dola moja anaiuza 2800. Kwa hiyo ina maana unataka kununua dola moja utaenda kuinunua kwa hii 2824. Kwa hiyo hapo ukibonyeza buy ina maana unakuja una njia za malipo alizonazo, ana Airtel Money na Tigo Pesa. Huyu ana Airtel Money, huyu ana M-Pesa, ana Airtel Money M-Pesa. Kwa hiyo ina maana unataka kununua kwake utakuja uta click hapa buy, then itakupeleka mbele ambapo ukawasiliane naye. Itakupeleka mbele uende ukanunue. Umeona inakuleta hapa hivi. Kwa hiyo ikija hapo utaweka amount. Utakuja hapa mbele, utaleta hiyo option ya mbele, utaweka amount kwamba unahitaji dola ngapi ununue, labda unataka ununue dola 10. Kwa hiyo kama unataka ununue utakuja hapa utabonyeza buy, itakupeleka inbox yake. Utaona hapa anakuja kadude ka kuchat naye, utakupeleka inbox. Sasa mimi sitaki kununua ndio maana siwezi kuendelea mbele. Inbox yake hapa, yani utaletewa sehemu ambapo mtaweza kuzungumza. Kwa hiyo utachat naye, na mimi nataka dola 10, atakwambia okay, namba zako za kulipia, utalipia. Baada ya kulipia yeye atakutumia. Hii ni njia salama zaidi, sio kwamba tu ukilipia kwake anaweza ita akakimbia na pesa zako, no. Wanachokifanya hawa Binance ni nini? Wanatengeneza aina moja ya security kali sana. Baada ya wewe kuwa umelipia pesa kwake na uka confirm kwamba hapo umeshalipia, yeye kuna dola ambazo wanazizuia kule kwenye wale. Yaani kwa mfano umelipia 10, dola 10 zinazuiliwa kule kwenye akaunti yake yeye. Unaambiwa na anaambiwa akamilishe huo muamala. Umeona? Kwa hiyo sasa yeye kwa mfano akisema asikutumie, ukimripoti pale unakuwa na option ya kuripoti. Ndio mtandao I say. Ukimripoti akaunti yake, yani hapo zina haja kutumia Binance kule wanamdetect kwa nani pesa zake na wanamnani, yani wanamfungia au zile pesa wanazizuia. Kwa hiyo unakuta yeye hawezi kuzifanya kitu chochote. Kwa hiyo ndicho ndio kinafanya hizi issue kwa huku kwa ni salama zaidi. Kwa hiyo ukishalipia ni salama zaidi, ukishamtumia tu pesa, kwa mfano hapo unaona dola 10 sasa lipia 28,000. Ukishamtumia zero una chat naye tu pale unamwambia nimeshalipia, then okay, ukishalipia yeye automatic anakuingizia pesa huku kwenye account yako. Kwa hiyo utaona zimeshasoma huku. Ukija kwenye, ngoja tutoke hapa peer to peer trade hapa, au ukishamaliza kulipia utaona automatic zimesoma baada ya dakika chache tu akishakutumia zitakuja zitasoma hapa. Kwa hiyo ndio njia ya kujinunulia mwenyewe ukiwa ndani ya hii peer to peer trade. Cha msingi tu zingatia ama wakala ambao unakuwa unawaona hapa, chagua yule wakala ambaye anakuwa na kama na kitiki, wale ndio wanakuwa wako verified. Umeona kwa mfano kama hawa wenye vitiki hawa ina maana wale ndio wanaoaminika, yaani hadi exchange imewadhibitisha kwamba ni salama zaidi. Kwa hawa ndio watumie sana sana, tofauti na hawa ambao hawajawekewa nani yoyote. Maana hawa ni wafanya kazi vizuri na wateja wengi hadi wamewasifia, ndio maana unaona yaani huduma zao ni nzuri, ndio maana unaona wamewekewa hizi tiki. Kwa hiyo nadhani ni kama hivyo ndio jinsi ambavyo unaweza kujinunulia crypto yako mwenyewe. Na mara ya kwanza ukifungua na hisi inaweza isije hivi, ila utakuja kuchange hapa palipoandikwa hapa, utaweza kazi ziko kwenye hizi. Kwa hiyo utaandika hapo Tanzania, then utaweka price ili waje mawakala wa Tanzania. Yaani hii uzuri wa hii inaweza nikawa niko China, nikabonyeza hapo kaja mawakala wa China nikanunua crypto. Yaani uzuri wa crypto inakupa option ya kufanya kitu chochote eneo lolote. Hapa nipo Tanzania nimeweka TZ shilingi, nikiwa Kenya nitaweka Kenya, nikiwa wapi nitaweka nunua na nikauza. Kwa hapa ni jinsi ya kununua, hapa hivi ni jinsi ya kuuza. Umeona hapa? Hapa ni jinsi kwamba unaweza ukauza sasa, kama unazo sasa crypto zako unahitaji uziuze kwa mawakala, unaweza ukaja hapo kaseli. Kwa hiyo unaweza kusema mimi nitauzaje, nitampata wapi? Nimekwambia huyu mawakala ni kama mvumo. Umeona kwa mfano kama hapa kutaka kuja kuuza, mawakala ambao wako tayari kununua hizo unazoziuza wewe. Umeona ambapo wewe unachagua tunataka umtumie yupi. Hao wote ni mawakala. Wewe unachagua tunataka umuuzie yupi. Umeona? Wameweka na price zao hapo, mimi ninanunua kwa 2200 ngapi? Mimi nanunua kwa 2200 ngapi? Mimi nanunua kwa 2200 ngapi? Umeona? Umeona? Ya kwa mawakala ni wengi, wewe unachagua umtumie. Hata kwenye kununua pia hivyo hivyo. Nikuoneshe. Au nikimkosa utamkosaje na uko hapo watu wako zaidi ya wangapi? Kwa hiyo ndo kama hivyo hivyo, nadhani hapo nimesolve swali la jinsi gani naweza nikaweka pesa kwenye wallet, kwenye exchange yangu kiufupi, au unaweza ukaweka, unaweza kununua kwenye exchange zenu ukajitumia kwenye wallet kwa njia kama ile ndio ielekeza ya kwamba ukishakuwa na address unaweza ukamtumia mtu. Kwa hiyo ndo unafanya kama unamtumia mtu ila unajitumia wewe.
Okay, so hii ni exchange hapa unaweza ukadeposit, nilikuwa nazungumzia kudeposit, kuna mambo mengi. Unaona sijui kuna trading wote, kuna N, zote hizi ni fursa za kutengeneza pesa. Zingine nikija hapa tutaona zingine nyingi. Umeona hizi zote unazoziona hapa? Zote hizi ni fursa, zingine hata mimi mwenyewe sizijui. Umeona zote hizi? Hizi zote unazoziona hivi fursa. Unataka kipengele, kuna mtu anaishi kwenye crypto kwa kufanya tu kipengele na anatengeneza pesa. Unakuta sijui kwenye kipengele haka hapa ka spot, ni mtu anafanya tu trading ya spot na anatengeneza pesa na anaishi. Unakuta sasa mtu anayefanya crypto sijui na forex au na nini, yaani unakuta kwa mfano kwa forex huko tunakuja tunakalinganisha bana haka kipengele tu kama imeishia hapo, ndo kwa mfano kama kipengele cha future trade kinafananishwaga huko na nini na forex. Kwa hiyo huku vitu ni fursa, unaona hizo zote ni fursa, zote hizi yani na scroll hivi, zote hizi ni fursa ambazo mtu anaweza akafanya na akatengeneza pesa na maisha yake akaendelea na maisha yake, umeona. Kwa hiyo vitu ni vingi, kwa hiyo unachagua tu, mimi nataka nifanyie keep. Hiyo ndio exchange. Exchange ina vitu vingi ndani yake ambavyo hata hatuwezi kuvizungumzia vyote, lakini hapa chini na kuonyesha coin mbalimbali. Kwa mfano hii tunaiona ni Bitcoin, nini hii ni BNB, ni coin ya BNB. Hii hapa ni coin ya BTC, hii hapa ni Ethereum, hii ni Pepe, hii ni Solana huku chini. Kwa hiyo coin ni nyingi sana, umeona. Hizi ndio kubwa kubwa sana hapa. Umeona na price zake kwamba BNB moja sasa hivi ina thamani ya dola 600, Bitcoin moja sasa hivi ina thamani ya dola 63,000. Ethereum moja ambayo kuna nazungumzia Ethereum ndio hii hapa sasa. Usifikiri kwamba Ethereum ni lijumba au ni nini. Ni coin tu ambayo ndio hii hapa. Ukitaka kuangalia chart yake unabonyeza tu hapa hivi katikati, itafunguka hapo, utaiona kwamba Ethereum chart yake ndio hii, inatuonyesha kwamba ilianzaga na yenyewe ilikuwa chini na yenyewe ikaja ikapanda. Umeona tabia ya hizi crypto zote zinaanzaga chini na zinakuja zinapanda, hata kama zingine zikishuka tena zinakuja zinapanda. Umeona? Kwa hiyo hii ndio Ethereum. Unaona na zingine nyingi, sijui Solana na nini na nini, Solana ni coin ya Solana. Kila coin ninayozungumzia ni coin, inamaanisha nikizungumzia coin inamaanisha ni kitu ambacho kinajitegemea na kina network yake. Zungumzia network, elewa kama ni coin husika. Sasa huko ndio exchange inatuonyesha vitu kama hivyo. Inaonyesha coin ambayo zimegain na ambazo zimepanda kuliko zote, coin zilizoshuka kuliko zote, umeona, na market caps ya token, vitu ni vingi huko kwenye exchange. Sasa tukirudi kwenye hizo options hapa chini, kuna hiyo option ya market, ina maana hii inatuonyesha pair. Kwa mfano kama unataka uinunue, nikisema pair namaanisha ni ukitaka kwa mfano kama kuinunua hii Solana, kwanza kitu unachotakiwa kujua, tunachotaka kukinunua kule kwa mawakala ni USDT, coin ya USDT. Coin ya USDT ndio coin ambayo inatumika kununua coin nyingine yoyote. Umeona kwamba nikiwa na USDT nina uwezo nikanunua crypto yoyote. Kwa kumbe sio kila crypto inaweza ikanunua crypto nyingine, lakini zipo crypto maalum ambazo zenyewe zinatumika kwa ajili ya kununua crypto zingine. Kwa upande wa huko exchange lazima uwe na huyu hapa anaitwa USDT, ambao huyu ndo anamuuza mawakala, ndo anayemuuza, na ukishamnunua ndo utaweza kuja kununua Solana, utaweza kununua BNB, utaweza kununua Bitcoin, utaweza kununua, yani coin yoyote utainunua. Umeona? Sasa hiyo ndo pair. Kwa hiyo ukiambiwa pair ina maana hii inatuonyesha kwamba hapa ukitaka kwenda kununua Solana, hiyo ndo pair yake. Ukitaka kwenda kununua BNB hivyo. Kwa mfano kama unataka kununua Solana unabonyeza tu hapo, then utakuja hapa kwenye buy, umeshanunua zako labda kwa dola 10 ngapi, kuja kwenye buy ina maana ukisha buy hapa ina maana ushanunua. Ukitaka umeshapata faida, ukitaka kuuza unakuja hapa kwenye kusell, then unauza. So simple kama hivyo. Ndio jinsi ambavyo unaweza kununua na kuuza ukiwa umeshamiliki hizo crypto tofauti tofauti. Kumbuka tunanunua USDT, kwa hiyo unataka kumiliki crypto fulani inabidi uje ununue kwa njia kama hiyo. Then huko kuna option ya trade, umeona kuna hii trade, then kuna future. Hii trade ndio spot trade. Kwa kuna watu pia wanafanya spot trade na wanatengeneza pesa. Na hii spot trade ni kitendo cha kununua crypto ikiwa chini, then ikipanda juu unapata faida. So na hiki ni kipengele ambacho kina elimu yake, ujue kuseti haya mambo ya market, ujue kujua coin nzuri kununua wakati huo ni ipi, ujue kwamba nitaseti ikifika hapa juu. Kwa hiyo ina pia ina elimu yake, ndio inaitwa spot trade. Umeona hapa juu imeandikwa hii ndio spot trade. Ni kipengele kabisa ambacho unasoma course jinsi ya kuitrade na unaielewa. Then kuna hii hapa future. Hii sasa ndio ile ambayo nasemaga watu ambao wanafanya forex wanafananishaga na haka kipengele tu huko kwenye crypto. Hii future ndio inayo mambo, unaweza buy na unaweza ka wrong. Yaani unaweza kutengeneza faida coin ikiwa inapanda, lakini unaweza kutengeneza faida coin ikiwa inashuka. Sijui kuna hayo mambo ya kuna wanasemaga nini, sijui ku leverage, sijui kufanya nini, kuchora chart, sijui kujua mambo yote hayo ambayo unaona kule kwenye forex yako tu kwenye kipengele hapa, yote unayapata hapa. Umeona? So ni kipengele tu kidogo ambacho unaweza kukipata hapa. So hizi zote ni aina tu ya fursa. Umeona? Huku hapa mwisho ni wallet, itakuonyesha coin ulizonazo, itakuonyesha balance na nini. Hiyo ni exchange.
Muda wetu unakimbia kweli kweli. So hiyo ni exchange. Sasa tuondoke kwenye exchange na hizi umeshapata mwanga kwamba exchange ni nini, jinsi ya kufungua exchange na nini, au nadhani nitawatumia video ya process kidogo kwenye kuifungua account. Itakuja uwe na kitambulisho, itakuja uwe na nini, yote hizi zote, vyote hivyo ni kwa ajili ya kukufanya account yako iwe na usalama zaidi, kuweza kuhakiwa, kufanywa nini, ili uwe salama zaidi. Kumbuka hizi teknolojia zimetengenezwa ili zitufanye tuwe salama zaidi na pesa zetu. Kwa hiyo kuna vigezo hapo utavipitia. Nitawatumia video ambayo itaelekeza jinsi ya kuifungua hii. Kumbuka tu nimeingia moja kwa moja, lakini sijaonyesha jinsi ya kucreate account, jinsi ya kufanya nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaondoka sasa kwenye exchange. Hapo kwenye exchange pameeleweka, tunakuja kwenye wallet. Wallet zipo nyingi. Wallet zipo nyingi, lakini nitaenda Trust Wallet pamoja na wallet ya Phantom. Mtandao upo slow, mnanipata kweli? Okay. Sasa kuna wallet ya Phantom, nitaanza kwanza na Trust Wallet. Kumbuka, ngoja nikaifungua afu nitaelezea. Unaona ukifungua mara kwanza itakuwa kama hivi. Nadhani jinsi ya kufungua nitatumia video jinsi ya kufungua. Umeshafungua account. Kuna wengine tu ni waelewa tu, yani ukishamwambia tu application ni hii tu anaenda anafungua na maliza kila kitu. Lakini hapo mwanzoni kuna vitu ambavyo unatakiwa kuwa makini navyo kama una uelewa. Kuna maneno 12 ya wallet yako unatakiwa uyatunza vizuri, kwa sababu yale ndio yatakufanya uweze kulogin kwenye wallet yako. Ukiyapoteza ina maana utakuwa umepoteza pia na nini na wallet yako. Kwa hiyo zile ni kama namba zako za siri za account yako ambazo pia hutakiwi kushare kwa mtu mwingine. Ukishare ina maana ataweza kupata access ya account yako. Ukisikia mtu amepoteza pesa kwenye wallet, jua alifanya mistake ya kuchukua yale maneno akampatia mtu, au aliconnect wallet yake na site, au ndio tunasikia wamekuwaga scammed kwa sababu kama hizo. Lakini ukishakuwa na hiyo elimu unajua kumbe haya sitakiwi kumpa mtu hata aje anidanganyie huko inbox. So mtakutana na matapeli sana na matapeli wengi sana ambao watakuwa wanawafuata inbox, wanawaambia sijui bonyeza link, sijui nitumie nani yako, sijui kuna fursa mpya hii, ukibonyeza nini utapiga hela hivi. Watakuwa tu wanakuzunguka zunguka ili wape access ya account kwa kutapeli. So utakutana na vitu vingi kama hivyo. Kwa hiyo ili uwe salama, usishare maneno yako 12, usimpe mtu pesa zako. Jifunze wewe kumanage pesa zako. So hii ni wallet. Na kumbuka nimesema kwenye exchange kuna mambo mengi, ila kwenye wallet vitu ni vichache. Ukija kwenye wallet unakutana na features kama hizi ambazo zinaonekana hapa. Ukiangalia kwenye wallet tumbe tunakutana tu, unaweza kuwa inatuonyesha tu balance, lakini inatuonyesha kusend, inatuonyesha kupokea, inatuonyesha kujinunulia mwenyewe kupitia njia za kibenki, zile za Visa, Mastercard. Ukikiliki hapa zile na historia coin ambazo umezinunua na ambazo umeziuza. Then hapo umemalizana na coin. Hapa hii sehemu ya kusearch ni kama unatafuta coin fulani ambayo unaijua jina lake. Kwa ukija hapa ukaandika si coin fulani, coin fulani itaweza kutokea. Kwa mfano kama hapa nimeandika EFB na maana imekuja hapa coin. Kwa hapa ni sehemu ambapo utaandika coin kwa jina, then itakuja kutokea. Kwa mfano kama ukiandika hivi Trust Wallet ni coin, unaona ambayo imekuja. Kwa hapa ni sehemu pa kutafuta search kwa majina hapa juu. Then hizi huku chini sasa ni coin mbalimbali. Kwa mfano hii sijui BUSD nini na nini na nini. Sasa hii wallet kidogo itachanganya, ngoja nitumie wallet fulani ambao hata ikifungua kwa kitakuwa na muonekano kama huu. Kwa mara ya kwanza ukifungua itakuwa na muonekano kama huu. Kwa hiyo kama tulivyosema mambo ni yale yale. Hapa ni balance, zile hapa ni kutuma kama unataka kumtumia mtu, hapa kama unataka kureceive. Ina maana kama unataka kumtumia mtu utamuomba address yake. Niandikia buy crypto kwa sababu sina balance. Kama una balance inakuletea hapa option ya kupaste address yule mtu ambaye tayari ashakutumia, ambapo kumbuka nimesema ndo kama namba yake ya simu ambayo utaitumia kumtumia na kupokea. Lakini kama unataka kupokea kutoka kwa mtu, aidha umeenda kununua kwa wakala, unataka kutumia, unakuja hapa kwenye ku receive. Kama kuna kwenye Binance kuna naelekeza kwa hapa kutumia kwenye labda anataka kutumia BNB, then unakuja hapo una copy unamtumia. Akienda kutuma tu kwenye hii address, wewe hela automatic zitafika hapo kwenye wallet yako na zitasoma, aidha ni dola 100, aidha ni dola 50, zitasoma. Kwa hiyo ndio njia ambayo unaweza ukajiwekea kwenye pesa yako kwenye wallet kwa kununua, au unaweza uka then hizi ni njia za kubuy kwa kupitia mambo ya Visa, Mastercard. Unachagua tu labda unataka uinunue, labda unataka ununue BNB, itakuletea option unataka ununue BNB za dola ngapi, labda unataka ununue za dola 50. Unaona, then utafuata hapo, ni vitu vinaeleweka, vinakuguide, sijui bonyeza nini, bonyeza nini, weka Visa, Mastercard. Visa, Mastercard huko mnazijua. Unaona, utakuja hapo utaseti zako kadi ya Visa, sijui unaona zile za M-Pesa au Tigo Pesa, then itakuguide hapo, sijui dola 50, utachagua benki ya kulipia, utabuy, hivyo. Mwisho wa siku utajuta umejinunulia crypto mwenyewe bila kutumia njia yoyote, bila kutumia wakala wala nini.
Kwa sababu pesa unaweza kuziweka tu kwenye Visa, Mastercard, then ukanunua, au ukaziweka kwenye M-Pesa wanayo Mastercard na Tigo wanayo, siku hizi na Airtel wanayo. Kwa hiyo unafungua na pesa zako kule, then unakuja unajinunulia crypto yako hapa, then inaingia. Kwa hiyo ili uepukane na ule utapeli kwa inbox, mtu anakufuata anakuambia nauza dola, nauza nini, unaweza kujinunulia tu mwenyewe kwa kupitia njia ya hapa, kwa kupitia hizo Visa bila kutumia mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo umeweka pesa kwenye wallet, lakini hapa ni kubuy na hapa ni kuuza. Kwa hapo kuna benki ambazo zinanunua. Kwa hiyo ukitaka kuuza umeshapata faida, unaweza kuja ukaziuza hapa na ukakutumia cash. So ni kama kule tu sema huku muonekano sio muona ni tofauti na nini. Hizi hapa chini ni coin. Kwa mfano hii ni coin ya Bitcoin, hii ni coin ya Ethereum. Hii ni coin ya nini? Ni Ton, hapa ndio Ethereum, hii ni BNB na nini. So nataka nielezee kitu kimoja ambacho kinaitwa coin na token. Tukisema coin tunamaanisha ni sarafu mama ambayo inajitegemea yenyewe na ina network yake yenyewe binafsi, haimtegemei mtu mwingine, haitegemei kitu kingine ili yenyewe isimame. Ndio tunapata kitu ambacho kinaitwa coin. Lakini kuna kitu kinaitwa token. Token ni kitu ambacho kinatengenezwa chini ya coin. Chini ya coin kivipi? Hii inapomaanisha hiyo tuseme tuangali chombo fulani kwa tukiita Wasafi. Ile Wasafi itokee tena mtu mwingine labda Millard Ayo ameanzisha ile miradi yake, lakini yeye miradi yao ana vifaa, ana zile satellite za kurusha matangazo. Kwa hiyo ile redio yake irushe, inabidi aende, okay, inabidi aende labda kwa Wasafi. Akifika kwa Wasafi awaambie mimi nahitaji mnisupport satellite, sina satellite kwa ajili ya kurusha matangazo. Kwa hiyo nahitaji support yenu mnisaidie mimi nirushe kupitia kwenu satellite mlizonazo nyie, ili mimi niweze kurusha matangazo yangu mimi kama Millard Ayo. Kwa hiyo yeye sasa baada ya kupata ile support na akasimamisha akasema kama Millard Ayo, hii sasa hii Millard Ayo tutamuita ni token, lakini Wasafi tutaiita ni coin. Kwa ndio kitu kama hicho tunapokuja tunazungumzia hii hapa BNB, hii BNB ni coin. Ina maana kinapokuja kutengenezwa kitu chini ya hii hapa BNB ndio tunakuja tutapata kitu ambacho kinaitwa token. Ina maana token kumbe ni sarafu ambazo zinatengenezwa ila zinakuwa chini ya, yani kuna sarafu mama ambayo ipo ila yenyewe imetengenezwa chini yake. Zenyewe zinakuwa hazina uwezo wa kusimama zenyewe kama zenyewe kutokana labda na kutokuwa na chain yake na nini. Kwa hiyo zinakuwa zinatengenezwa chini ya BNB. Kuna zingine sarafu ambazo zimetengenezwa chini ya Ethereum, zile zimetengenezwa sijui chini ya Ton, zingine zimetengenezwa sijui chini ya coin yoyote ambayo ni coin. So unaposema coin, coin zipo nyingi. Kwa mfano Matic ni coin. Umeona? Sasa coin ukija kuziangalia hata hapo unakuta ina kirogo chake peke yake. Ina kirogo chake peke yake, ina kirogo chake peke yake. Lakini token unakuta zinakuwa zina logo yake ila ziko chini ya, kwa mfano kama inavyoonekana hapa, iko chini ya nini? Ya aka karogo ka BNB. Kwa hiyo kumbe hii hapa ni token imetengenezwa chini ya nini? Ya BNB. Zeni kwa mfano hii hapa Ton na yenyewe kumbe iko chini ya nini? Ya BNB. Kwa hiyo kumbe kunazo sarafu ambazo ni token. Token zinakuwa unakuta mbele yake kuna mbele hivi kwa imeandikwa hii hapa hivyo andikwa. Imeandikwa BNB Smart Chain. Ina maana iko chini, lakini haijaandikwa kitu chochote. Ina maana yenyewe kama yenyewe imejitegemea wala haihitaji kitu kingine. Kwa sasa kitu ambacho tunataka ukijue, zinapokuja kutengenezwa hizi token, unakuta tu hata makato unataka kwenda kuinunua hii TWT ambayo ni Trust Wallet, hata makato unakuta wanakata BNB hawakati hii token. Kwa hiyo kumbe huku pia kuna makato, unatakiwa kujua hicho kitu. Unapofanya transaction na nini, kuna makato. Sema makato ni kidogo sawa sawa na bure. Yaani unaweza kufanya muamala hata wa dola 10,000 ukakuta labda umekatwa dola 0.0 sijui ngapi. Yaani kuja kuisamisha unakuta labda ni 200 au 500 au 1000, tofauti na hii ya kawaida tu. Leo unafanya transaction tu ya nini unakuta unakatwa hata karibia 5,000 elfu ngapi. So kwa makato yanakuwa ni kidogo zaidi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho labda sikukizungumzia jana. Huku unataka kujua kumbe walipunguza makato zaidi ili mtu chazo hizi huduma za kawaida zina makato makubwa, kwa makato ni madogo sana kwenye kutuma na kupokea hela. Kwa hiyo hapa hivi mtu ana hapa mtu token zingine zinatengenezwa inakuwa chini ya nini? Chini ya coin. Kwa hiyo tukisema coin it means ni sarafu mama inayojitegemea, ila token ni sarafu ambayo imetengenezwa chini ya nini? Chini ya coin. Hapo ndipo tunapata kitu ambacho kinachoitwa token. Kwa hiyo nazungumzia hivyo, hichi maana hichi kitu lazima ukielewe, kwa sababu tunapokuja ku trade shitcoin tuna trade token. Shitcoin huwa ni token ila sio coin. Kwa sababu zingine kuna shitcoin zingine zimetengenezwa chini ya BNB, kuna shitcoin zingine zimetengenezwa chini ya Ethereum, sijui zingine zimetengenezwa chini ya Solana na nini, zote ambazo zinasimama kama coin, ina maana chini yake kuna token ambazo zinatengenezwaga. Umeona? Kwa hiyo hivyo sasa ndio maana hapa sasa hapo nilikuwa nazungumzia hapo kwamba hapo tunaonyeshwa coin lakini tunaonyeshwa na token mbalimbali kama unazo tayari hapo. Umeona? Kwa mfano kama mimi huku hivi ninazo token kwenye hii hapa.
kwenye hii account. Umeona hizi zote ni token za BNB. Hii ni token. Umeona hizi zote ni token. So hii ni token. Kwa hiyo token kumbe ni kitu ambacho ndio maana zinakuwa zina kama zina karogo kale ka BNB. Alafu na hapa imeandikwa kwamba BNB Smart Chain. Hii BEP20 ni kifupi cha BNB. Umeona, lakini tukija tukaifungua yenyewe BNB yenyewe inakuwa haina haya mambo. Haina hapa imeandikwa nini wala nini, yenyewe inajisimamia yenyewe kama yenyewe. So hapo nahisi mtu anakuwa ameisha utofauti kati ya coin na utofauti kati ya token. So niendelee kuelezea hapa feature ambazo inaonekana kwenye wallet, na muda tunakimbia kule kule, sio kama tutapata muda wa kuzungumzia Phantom. Lakini hii inakuwa inakuonyesha kingine ambacho inaonyesha hizi ni price kwamba hii Bitcoin moja ina thamani ya dola 64,000. Hizi chini, yani hizi chini zoka chini ni price yake. Bei moja lazima uwe na hii amount ambayo imeandikwa hapa chini. Then hizi asilimia inatuonyesha kwamba hii sasa hivi Bitcoin imeshuka kwa asilimia 0.70, ikiwa imepanda itakuonyesha imepanda kwa asilimia 10 au kwa asilimia 0 point ngapi, kwa asilimia 2, kwa asilimia 3. So hizi ni asilimia, alafu huku mbele inakuonyesha jumla ya token ulizonazo. Kama hujanunua itasoma 0, lakini kama umenunua hii Bitcoin kuandika hapa Bitcoin moja na itakuandikia thamani ya pesa zako zilizoko pale, kama ni dola 1000, kama ni dola 2000, kama ni dola ngapi, itakuwa Bitcoin hauna Bitcoin nzima. Ndio maana nasema no limit kwamba unaweza kununua, sio lazima ununue Bitcoin nzima, lakini unaweza kununua nusu yake au kununua kipande chake ambacho sasa unaweza kununua labda kwa ndio hicho sasa unaweza kununua labda kwa dola 10, kwa dola 20. Kwa hiyo unaona inafanya unakuta unakuwa umenunua kama kipande tu kwa hiyo token ndio unakuja imiliki token nzima kama token nzima. So kwenye wallet tunaona feature kama hizo, lakini kuna zingine huko chini nadhani tutazielekeza kwenye madarasa ya mbele kwamba hii option ya kuswap it means ni kubadilisha. Kwa mfano una Ethereum, kwa mfano una Solana unataka ziwe BNB, yaani unakuzi exchange coin. Kwa mfano una coin ya Ethereum, umetumia labda Ethereum, lakini wewe shida yako sio Ethereum, shida yako labda ni uwe na Solana. Kwa hiyo unaweza ukaibadilisha hii Ethereum iende kwenye nini, kwenye BNB au kwenye iende kwenye Solana. Yaani hapa ni kuconvert kutoa coin fulani kwenda coin nyingine. Kwa hiyo ndio maana ya hii option ilo hapa hapa chini. Then ni aina muhimu. Then hapa hapo utakutana na site tofauti tunazitumia kwa ajili ya kuuza na kununua token mbalimbali ikiwemo pamoja na shitcoin. Kuna hizo site ambazo tunazitumia kwa ajili ya ku trade. Kwa mfano kuna PancakeSwap. Kwa mfano kuna PancakeSwap, lakini pia kuna ukiandika hapa inakuja tu. Mtandao upo slow sana leo na muda wetu tunakimbia. Nadhani kuna yani haraka haraka kuna PancakeSwap, lakini pia kuna PooCoin. Zipo site nyingi, hapo tutazipata muda wa kuzielezea darasa mbele, lakini kwa nataka nielezee tu ione wallet ndio inakuwa ni muonekano kama huu, na ili uweze kununua na kuuza shitcoin ambapo tutazungumzia kwenye darasa la kesho. Kuna site ambazo tutazungumzia zinapatikana hapa na mara itasoma hapa. Na baada ya leo na kila mtu anaenda kufanya ile zoezi la kuweka pesa kwenye wallet. Nitawapatia namba wakala. So kesho tutaenda kujifunza au utaweza kununua na kuuza shitcoin. Kwa hiyo ni vizuri ukawa tayari una hela kwenye wallet yako, inakuwa ni vizuri kwa kufanyia mazoezi. Kwa hiyo sasa tumemalizana hapo na Trust Wallet, tunakuja kwenye wallet nyingine ya Phantom. Sasa kwa nini kuna wallet za wallet mbili? Ipo hivi. Kila niseme nini? Kila coin kuna wallet yake ambayo ni the best. Yaani kila coin, kwa mfano kama mimi, kwa mfano kama tukisema kwa upande wa Solana, kwa Solana kuna wallet yake ambayo ni the best. Kwa watu ambao wana trade shitcoin za Solana au ambao wanataka tu kufanya transaction ambazo zinahusiana na Solana, kuna wallet ambayo ni the best. Kwa mfano kama mimi na deal na Solana, wallet is the best ni hii Phantom. Kwa kama ukishaweka kwa mfano kwenye wallet ukishaweka hela zako kwenye wallet zitasoma. Mfano kama mimi hapa na dola 620, ina maana zinasoma hapa juu. Kwa hiyo zikisha hapa ina maana balance ulionayo ni kama tu kule. Yaani sasa ndio maana nimeelekeza hapo, unakuta kwa tukio kuzungumzia Solana kuna wallet yake nzuri. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia upande wa nini, wa BNB. Ukiona una trade token za BNB inabidi uwe na Trust Wallet. Lakini ukiona una trade network za Solana, network ya Solana inabidi uwe na hii Solana wallet. Ukiona deal na Ethereum Kutakuwa na wallet moja inaitwa MetaMask, sijui muda ambao utatosha, lakini nazungumzia pia na yenyewe ndio utatosha. Lakini sasa nimezungumzia Solana, maana Solana ndio tunaitrade sana sana pamoja labda na BNB. Kwa sasa ukiweka balance maybe zitakuwa zinasoma kama hivi, lakini huku chini itakuonyesha hivi. Sasa ukitaka kuuza na kununua, ina maana mambo kwanza ni yale yale, ndio maana tu huku naweza nitapaelezea faster. Mambo ni yale yale. Ukija hapa, hapa ni kusend, hapa ni kupokea. Ina maana hapa ndipo utakopi address kama mtu anataka kutumia Solana, hapa ndo utatuma mtu kama ameshakupa address unataka kumtumia. Umeona? Kwa hiyo hii ndio sehemu ambayo unaweza kutuma na kupokea pesa kutoka kwa nani? Kutoka kwa mtu. Yaani hii ndio wallet tuseme ya Phantom na inadili na Solana, na token za Solana sana sana. Na yenyewe vile vile hapa ni sehemu ya kuswap kama unataka kubadilisha kwenye mfano kwenda kwenye nyingine. Kwa mambo ni yale yale. Kwa na hii story ieleza sana, na hii Jupiter ndio site ambayo inatumika kwa ajili ya kuuza na kununulia token hizo za nini. Japo pia kuna bot siku hizi ambazo zinatumika kwa ajili ya kununua na kuuzia, zinatusaidia sana kwa sababu hizi kuna muda zinakuwa slow. Kwa hiyo hiyo ndo Phantom na hii inadili na, kwa hiyo ukitaka kudili na kuna Phantom inabidi ununue Solana, uwe na Solana tayari. Kwa hiyo hapa nina Solana 4, inabidi uwe na Solana. Pokea Solana moja ina thamani sasa hivi kitu kama dola 100 na ngapi, ndio maana unaona 400 lakini ina price dola 600. So lazima uwe na kitu, yani lazima uwe na Solana, una trade Solana, au kama una trade BNB lazima uwe na hiyo BNB yenyewe, umeona. Kwa hiyo huu ndio upande wa ni zie nitazungumzia hii hapa MetaMask. MetaMask inadili na Ethereum. So mambo ni yale yale, kwa hiyo sitoielezea, mambo ni yale yale. Hii MetaMask ukifungua yenyewe features ni zile zile, tofauti ni mchaji jinsi inavyoonekana, lakini sehemu ya kubadilisha hii hapa, hii ni sehemu ya wallet. Hapo kuja kwenye hiki gunia huko ndo utakutana na site zako. Kwa mfano kuna site ambayo inaitwa kuna site ambayo inaitwa, ifunguke, Uniswap, inaitwa Uniswap. Hiyo inatumika kwa ajili ya kuuzia. Yenyewe ukihitaji na pia utaweka hela hapa, kutaka kutoa, kutaka kuweka pesa na yenyewe pia utadeposit hapa, utakopi address yake, umeona address ya mtu atakutumia Ethereum kama hivyo. Sasa nirudi kwenye maswali, tupo nje ya muda kabisa, tupo nje ya muda, tutakosa hata muda wa maswali, tutakuwa tuna dakika 5 za maswali. Okay, so darasa letu la leo tulikuwa tunazungumzia hapo kuhusiana na jinsi ambavyo mtu anaweza akaanza sasa, kwamba ili niweze nianze okay. Ili uweze uanze, kuna wallet ambazo unatakiwa uwe nazo. Kwa hiyo ni upande wa exchange au ni upande wa wallet. Lakini nimesema kama una deal, tuna deal na shitcoin, tunazungumzia kesho darasa la shitcoin, maana shitcoin zenyewe zinapatikana kwenye wallet peke yake, wala hazipatikani kwenye exchange. Narudia tena, shitcoin hazipatikani kwenye exchange, ila zinapatikana kwenye wallet. Kwa unapo deal na trading hii lazima uwe na wallet peke yake, wala exchange haihusiki. Umeona? Lakini kama una deal na zile fursa zinazoweza kule, utaitumia exchange, au tu unaweza kaamua mimi exchange nitaitumia kwa ajili ya kwenda pale kwa mawakala nikawe nanunua hizi crypto then nijitumie kwenye wallet yangu. Labda unaweza kutumia kwa njia kama hiyo. Kwanza tumezungumzia kwenye njia ambayo mtu anaweza akapokea pesa, tukaona wallet ilivyo, tumeona exchange ilivyo na ni yake, tunaona wallet ilivyo, tumeona utofauti wa coin na token, tumeona coin zenyewe ni zipi, tumeona mtu akitaka kupokea pesa au kutuma pesa atumaje, yaani mtu anawezaje akaweka kwenye wallet yake na anawezaje akatoa. Kesho tutaenda kuangalia jinsi gani unaweza ukanunua au ukaweza kuuza. No, sio kununua na kuuza. Kesho tutaenda kuangalia jinsi ya kuitrade. Sasa shitcoin pia tutaangalia shitcoin ni nini, maana yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo dakika zote nikaribishe maswali. Kama kuna mtu mwenye swali hichi tulichozungumzia leo, karibu. Leo tutakuwa tuna dakika chache kusoma maswali machache sana kwa sababu tupo nje. Kuna watu wanyosha nyosha mikono hapa kama wawili. Karibuni muulize maswali fast fast. Kiwasha kiuliza swali direct. Roho nasikika. Uuliza swali lako direct lijibiwe ili apate nafasi na mtu mwingine wa kuuliza swali. Karibuni.
Naomba na kushukuru kwa maelezo yako na
Okay.
ninaomba kujua kwamba sasa mimi nina exchange kwenye Oxy na Oxy kwa mfano nimeshaweka nina hela kama dola 3 hivi na kidogo, na je, ni mpaka lazima niwe na hii kama Trust Wallet hii au nyingine au hiyo hiyo inaweza kutosha?
Sasa sijaelewa swali lako. Umesema umeweka kwenye
Yani kwa mfano Nilishawahi kuweka hela kwenye nani ile exchange uliyosema ya Oxy na nikaweza
Exchange ya Oxy, exchange au exchange ya Binance.
Oxy.
Hiyo exchange pia eh.
Ehe. Maana mwanzoni nilifungua Binance ikanikatalia, nikabidi nifungue kwenye hii nani hii Oxy.
Okay, sawa.
Ehe. Sasa kwa mfano niliweza ku trade kidogo kwa muda mfupi kidogo tu, ila nilikuwa sijui kwamba ninatrade, lakini nikapata faida kidogo nikaweza kuitoa. Kwa hiyo ni lazima niwe tena na hii Trust Wallet au kama ulizosema hizi wallet.
Narudia tena kitu nilichokizungumza. Nimesema unapofanya trading ya shitcoin, exchange haihusiki hapo katikati. Sasa swali lako linauliza kwamba ni lazima uwe na wallet. Sasa wewe ndo unajibu direct ya swali lako. Unafanya trading ya shitcoin au haufanyi? Kama unafanya ni lazima uwe na wallet. Kama haufanyi sio lazima uwe. Kwa maana nashindwa kuelewa swali lako, maana nimemaliza ndio kitu sasa nimekuzungumzia mwishoni. Lakini swali lako limeuliza ni lazima niwe na wallet. Sasa maana nashindwa kuelewa swali lako linamaanisha nini?
Basi sawa, nitalijenga kesho vizuri.
Okay, sawa. Karibu mtu mwingine mwenye swali. Kuna tumebakiza dakika 5 tu. Kama una swali washa mic uliza.
Nilikuwa nataka niulize, ninaweza nikawa na hiyo wallet bila hiyo nyingine wallet tu?
Unaweza ukawa?
Ninaweza nikawa na hiyo just wallet tu bila hiyo hizo nyingine?
Yes, unaweza. Kwa hiyo ina maana wewe inabidi uwe na namba ya wakala ambaye unaweza ukawa unawasiliana naye labda WhatsApp, unampatia address yako kama unataka kununua crypto anakutumia kwenye wallet moja kwa moja.
Ndio, ndio. Ah, okay, asante.
Okay, sasa na mimi naomba niulize kitu kimoja.
Yes.
Ingawa nimechelewa kidogo lakini I hope sijachelewa sana. Nilikuwa nataka niulize kitu cha kwanza kwenye Binance kuna haja ya kuwa na wallet au mtu anaweza tu akatoa hela kupitia tu Binance kule kule? Hiyo moja. Lakini hili nilikuwa nataka kujua, je, nikitaka sasa na mimi nataka niwe merchant, labda nataka sawa kuna kutrade lakini natamani niwe merchant kwamba niwekea watu na kuwatolea watu zile nani zile, unauzia watu coin zile, na ninahitaji kuwa na sifa zipi? Hivyo viwili.
Okay. Naanza na hilo la pili, la kwanza nikumbusha tena. Ili uwe na vigezo vya kuverify pale, waga ukishafungua account yako ya Binance, ukiingia pale kwenye ya trade kuna katika profile, then unaweza na wewe pia ukawa wakala. Kwa hiyo utafuatisha vigezo vyao ambao nadhani kama ni ngumu. Ile kuna vitu pale wanakuverify, sijui fanya hiki fanya hiki, then baada ya hapo unaweka zako hela na unakuwa wakala. So sio process hata kubwa. Yaani mtu yoyote tu anaweza kama maana wale ambao wamewekewa tiki, ina maana wale ni mawakala sasa, wameshafanya transaction nyingi, wameshakuwa mawakala wakubwa, lakini wale wengine ni mtu tu ambaye tu anaweza akaanza kuwa wakala. Kuna vigezo fulani tu pale ambavyo wenyewe wameviguide, unavifuatisha, ukishamaliza, so hata vigezo vigumu ukishavifuatisha, unakuwa na wewe ni wakala, unaweza kuwauzia watu na ukauza na kuna nini coin. So la kwanza umesema kwamba
Swali la kwanza nilikuwa nataka kujua unaweza nika withdraw nani hizo nani hizo applications za wallet. Kwa mfano kwenye Binance labda mimi nina zile zangu labda 150, nataka tu ku withdraw zije kwenye M-Pesa labda kwa kutumia ile labda kwa kutumia ile pesa ile. Sasa nataka kujua naweza nika withdraw tu direct kwenye Binance pale bila hizi na wallet au lazima niwe na nani, niwe na wallet?
Unaweza ukatoa hela kama sijakuelewa, unaweza ukatoa hela yako kuitoa Binance kwa hela kwenye wallet. Ndio maana nimesema kile kitu cha kujitumia kwamba utaenda kule uta withdraw, then ile kwenye withdraw na withdraw kwa inagana labda USDT au labda BNB, unakuja una copy address ya RC ya BNB kwenye wallet yako, unaenda kule una receive, una withdraw BNB. Ina maana pale unachokifanya ina maana unakuwa send zitoke kule zije kwenye wallet.
Na unaendelea na mambo yako mengine. Ukitaka kutoa hivyo labda kuuza, unazitransfer, unazitoa hela zako huku, unaziwithdraw ziende kule kwenye exchange, leo unaenda pale kwenye soko la kuuza, unawauzia mawakala, unakuwa umemaliza. Hapo nitakuwa nimekujibu.
Kwa hiyo hapo inakuwa mimi sina haja ya kuwa na wallet. Kwa hiyo naweza kauzia tu wakala akanifanyia tu akanidepositia mimi kiwango fulani cha hela kulingana tu na anavyonunua,
Kama unaweza, yes, unaweza ukawa na exchange pekee yake kama una nani, yani exchange pay inamaliza kila kitu. Sema unachokuja kudili na wallet, yule mtu labda anataka kufanya trading ya shitcoin lazima atumie wallet, hana option nyingine.
hata kufanya trading.
Trading exchange nimesema kuna trading zake na kwenye exchange pia kuna, na kwenye wallet pia kuna trading zake. Huwezi kwenye exchange ukapata trading inaitwa shitcoin, hutoipata. Kule unanunua tu sarafu zilizo ambazo utazikuta kule basi. Lakini unapoanza kununua zile sarafu mpya mpya ambazo ndo zinaanza, hizo lazima ufanyie kwenye wallet. Bila wallet huwezi kufanya kitu chochote. Maana kule kwenye Binance hazipo.
Sarafu unazomaanisha ni samani, sarafu unazomaanisha ni hizi ambazo ni mpya mpya tofauti na hizi Bitcoin, Ethereum pamoja na nani BNB.
Yaani unapofanya trading ya shitcoin unadili na sarafu mpya.
Oh, okay.
Okay.
Sawa.
Karibu ni mtu aulize swali la mwisho mwingine ambaye hajauliza.
Naam, hello.
Karibu.
Nilikuwa nauliza kitu kimoja kwa hapo kwenye shitcoin hapo.
Nasikia.
Hiyo shitcoin lazima niwe na ndio niweze kupata hizo coin za kwenye shitcoin hapo, au inakuwaje hapo? Maana sijakuelewa vizuri hapo.
Unaweza kurudia kwa nasikia kama sauti na unasema kwamba
Na ukitaka nilikuwa nasema ukiwa na shitcoin, yani unataka kuweka sasa hiyo pesa humo kwenye shitcoin lazima uwe naam.
Hivi wakuu, ngoja niulize swali. Mimi ni mimi ndo nasikia na scratch scratch au ni wote? Naomba mnisaidie hapo. Mimi nasikia kama sauti sisikii vizuri swali kwa sababu ya scratch.
Hii itakuwa ni mtandao, ila ku scratch ni sisi wote.
Halo, mnanipata hapo?
Tunakupata, endelea kumuuliza swali.
Nilikuwa nauliza nikiwa na account ya shitcoin ya.
Unarudia?
Nikiwa na account ya shitcoin ni lazima niwe na wallet. Swali langu lilikuwa nasema ni account ya shitcoin lazima niwe na wallet pia, au naweza tu nikafanya exchange peke yake kupitia hiyo shitcoin?
Okay. Okay, hapo tu hiyo nifupishe. Nitaelezea kesho. Maana unaona mtu mwingine anauliza swali la account ya Shiko na kondo kitu ambacho nimewekeza wallet.
Eh.
So kesho ndo tutaongea in deep about hicho kitu. Lakini tunapozungumzia exchange na tunapozungumzia wallet, hiyo ndio kwa darasa letu la leo. Kesho sasa tunaenda kuangalia. Na mtu mwingine tunaenda kuangalia kwamba how unaweza kaanza hiyo shit. Kwa maswali mengi shule hapo mtayauliza. Mtu ambaye labda ana swali kuhusiana na darasa la leo tu, nikaribisha labda swali la mwisho, nafasi ya upendeleo. Kuna mtu ambaye ana swali kwa darasa la leo kabla hatujafunga?
Nafikiri chifu itakuwa swali hamna, lakini kuna kitu uliongea ukasema kuna video utatutumia ili tuweze kupata maelekezo zaidi. Kwa hiyo nafikiri hicho kitu usisahau.
Yes, ni afungua account ya exchange na nini. Sawa sawa, hamna shida. Okay, kama hamna swali lingine vizuri, nawapongeza wote kwa kuweza kujoin. Wapo mtandao ulikuwa unasumbua sana, ulikuwa unasumbua sana. Kwa hiyo ndio maana nahisi na watu wengine watu wameshindwa kuweza kujoin, ila kwa kuwa darasa limekuwa recorded. Nimeona kuna watu kwenye chat hapa wameandika kwamba skrini ilikuwa inaganda. Sasa kama ilikuwa inaganda, maana ni kweli ni kwa watu wote ilikuwa hivyo, maana mimi nilikuwa sijui, nilikuwa naendelea tu.
Nani wakati wa mbele nani ulipofikia mwisho mwisho hapo kweli skrini ilikuwa imeganda, hatuoni chochote, tunaona tu mawimbi.
Mtandao uko unasumbua. Anyway, mtu ambapo atafika atakwama, atauliza swali na atajibiwa tu, hamna shida. So lakini nadhani mpaka kufikia pale mbele na mtu akosha pata concept kamili ya darasa la leo. Maana mimi mwenyewe mtandao unanisumbua kweli, kuna muda naona inapotea, kuna muda hivyo. So anyway, hatuna namna. Kwa hiyo ambao waliokosa au waliochelewa kujoin watapata. Niwapongeze watu wote kwa kuweza kujoin na niwatakie usiku mwema. Nadhani kufika mpaka saa 5 darasa itakuwa liko tayari, nadhani nitawatumia pamoja na hizo video zingine nilizozisema zote kwa pamoja kwenye group. So kwa sasa hivi nawatakia watu wote usiku mwema.